Si ni mtoto wako?
Ile sura ni nani? Nimeona pale. Ile ni nani? Eh?
We.
Ni nini ilitendeka? Ni nini ilitendeka?
Nini ilifanyia ngasi?
Niambie tu ni nini ilitendeka.
Eh?
Ni nini? Ni nini?
Bado kuna vitu bado sielewi.
Yeye bado haelewi.
Ni mtoto wako ama ni ngasi ni nini kwanza?
Ai. Ah, hapana, hapana, hapana.
Tulia.
Huyu mtoto ule Jero nimemjua tu ule nilipea jina ya babu yangu. Sasa
Sasa hizi ni vitu spiritual huwezi elewa.
ni spiritual surely ama hii ni ushetani huyu mama ameingia kushetani ama
Ah, wewe huwezi elewa hii kitu.
Hauwezi elewa.
Eh.
Umejua huyu mama ni kama anataka kuharibu ndoa yangu juu hata huko penye niko nilizaona amua tu nimwachane naye nikae na huyo nianze maisha mpya.
Kwa hivyo kuna mtu mwingine.
Si Mungu, hata Mungu alisema tu ukiona mkono yako inakusumbua unakata hiyo mkono
Na huyu mtu ako na msemo Mungu.
Huyu mtu ako na misemo zingine mingi.
heri ubaki one legged badala ya nikae na mkono tatu mbili na hizo mbili sasa moja inanipea stress mawazo kila siku.
Na sasa nikuulize, ploti ulipeleka wapi? Alisema mlitengeneza ploti mbili na pesa yake.
Sasa hiyo mbili niliona ananisumbua.
Wewe ukakula pesa yake.
Unaona nisikiza mzuri. Nikasema sasa wewe vile ulinipea production ya hii watoto kaa na hii moja. Mimi pia nibaki na moja kivyangu.
Huyu analia nini?
Eh? Sasa kubaki na moja tena kivyangu tena kurudi napata kama sasa hii ananiambia hata nataka kudandia hii yangu na yangu niliuza. Nilikuwa nakula na familia yangu, si nilirudi kuanza maisha yangu mpya.
Uliuza ploti.
Kuanza maisha mpya niliona tu ili nifagie hadi hizo za zamani.
Sasa umeuza uanze fresh.
Si ndio hata sasa
Sasa
Pesa ilienda wapi?
hii si bado hiyo bado nakula mdogo mdogo juu hata sasa hii ukiangalia.
pesa ilienda wapi? Eh.
Sasa hii sasa ni kusukuma tu nakula bonus.
Sasa unakula bonus na sisi tunataka kuzika mtoto wako.
Mtoto mmoja mtu amekaa
Wewe ni kama una hata shilingi.
Hapana, hapana.
hapo siku ngapi?
Shilingi siwezi kosa juu hata huko penye niko nakula. Lakini shida tu ni mambo ya huyu mtu mama ndio ananihangaisha sana hadi sitaki story yake.
Unasikia vile analia, unasikia vile analia?
Sikia. Sasa
Hiyo mama, huyo mama hii ni kama hata sijui kama ni hii mambo ya hii maombi ndio inaleta hizi shida ama ni sijui ni watu wa kwao ndio anafundisha hivi ama ni nini.
Sisi tunataka kusaidia mtoto, sisi tutamzika. Na usianze kusema ati huwezi kataa.
Na
Unataka kukataa tuzike mtoto.
mimi nimeogopa kwenda hapo vile, ama ule mtoto mimi ndio alikuwa ameniona hadi akafuraha tu anataka kuamuka nini.
Ai, we sasa
Na mbona ningejua hivyo si ningebeba hao watoto wote niende nikaa nao huko.
we si uliwawacha nyuma.
Ay, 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 ay.
Unajua kitu inasumbua huyu ni mtu ambaye nishamsoma, ni yule mtu ambaye ana go into conclusion without knowing the beginning.
My God. Hey.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Unaona? Alishaanza kujaji huyo mama, ashaanza kusema ati yo yeye amemuua na jakaa chini akasikia the side story.
Hey. Huyu mama nimekaa naye kwa muda mrefu sana. Tumekaa kwa over 25 years kama kwa marriage.
Eh.
Kwa hivyo mimi namuelewa na namjua tu tena mzuri sana. Kabisa kabisa.
Aye.
Eh? Ni mzumbivu, ni mzumbivu.
Sasa Na sisi atatusumbua.
Pesa akiingia kwa mfuko yake, hata kama ni yako sasa kurudisha arudishi. Sasa wewe mtu kama huyo, na mimi pia ni mwanaume, lazima nifanye starehe yangu nje.
Na sasa si ni bibi yako ukimpea sasa. Sasa
Hmm?
Ah, hapo sasa
hapana, kaa tuna bibi.
Mimi
umeharibu, hapo umeharibu.
niliambiwa tu na babu yangu nikioa 80% inaendianga kwa hiyo familia kama familia yako genuine.
Eh. Eh.
Yes.
Lakini kama familia iko genuine, unampea 40%, we mwenyewe unabaki na
Ati family kwa jini.
Unajua mama ameteseka miaka ngapi?
60%. Hiyo miaka yote na kama yeye ndiye alibaki na ile plot pale. Anataka kuniambia amekula na wanaume tu wote. Sisi nilikuwa najua tu wanaume, wanawake ndio wanakulanga ya wanaume. Na sasa yeye mwanamke ndiye anaku yake wanaume ndiye anakula. Sasa hiyo ni nini shwari?
Sasa fanya hivi, tuende kwa mtoto wako.
Ai, yana hapo.
Bwana, twende tu. Twende tu.
Sasa unaogopa nini?
Usiogope.
Na huyu mtoto sasa nikienda huko, umejua huyu mama mimi sasa mimi niogopa tu hata nimeogopa tu hata kuingia hapo kwenu.
Yaani unatoka mbio na wewe ni mzadi umenishinda.
Bana, hata na mimi ni kijana na
Ay, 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 ay,
Jamani.
amenishinda.
ay, ay.
Tuende. Wacha
Nyinyi ni kama mnaweza kunielezea mzuri hii vile ilianza.
hii mambo tutakuelezea kinagaubaga.
Mm?
Unaona?
Mhm.
Tutakuelezea.
Mhm.
Sisi ni mambo spiritual, sijui kama unaelewa spiritual.
Spiritual.
Mhm.
Jueni maana unasema msemo mingi za Biblia.
Sijui mara
Mhm.
I hope unaelewa.
oh.
Mhm.
Sisi tukakuwa na kitu ikatuconnect inaitwanga antenna, ni kitu spiritual.
Antenna.
Mhm.
Tulipatana na mwili, tukaenda tukatafuta mama ya mtoto, tukampata, ndio tukamleta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaona mtoto. Pia the first time alilia tu hivyo.
Akaona mtoto. Pia alikuwa tu venye wewe unalia,
Eh.
Mm.
nikamwambia fungua sura aone.
Kwa sababu sasa hii tungefungua hiyo sura kwa sababu imejaa madudu zingine.
Is it the ancestral spirit nini? Hiyo ni ya forefathers ya
Sasa
Sasa
nini?
inaweza kuwa kitu kama hiyo.
Ama hii antena hii, hebu rudia hiyo kitu nisikie mzuri.
Sasa hii antena ndio inaweza kutafuta mtu hata akiwa Amerika.
hebu nimweleze antena ni kitu ambayo ni kama uko nayo kwa kichwa, mtu hawezi iona.
Oh.
Yaani kitu spiritually. Kama kuna danger pale, inakwambia kuwa usiende pale, pale kuna danger.
Kwa tu mentally nakupata.
Kama kuna shida inakwambia kuwa wewe kuna shida fulani fulani uko nayo.
No go zone.
Unaona?
Okay.
Yeah.
So antena ni kitu spiritual na imekuwa kitu direct na tunasema Mungu ni asante kwa sababu mambo imekuwa sawa.
Jamani.
So wewe usiogope ukiwa na sisi. Umetoka mbio.
Juu unajua hii ni mambo ya kwanza umeona na najua itakushangaza. Sasa tunataka pia wewe tuende pale nikufungulie sura ya mtoto wako. Do utaona vitu mbaya mbaya. Juu nataka utukonfirmie ama niaje Salim?
Pengine mama anaweza pengine amechanganyikiwa, confused.
Tunataka wewe utuconfirm juu hiyo kitu.
Kama ni yeye kweli,
Mimi
tutaenda tu kwa imani yenyu, lakini huyo mama asiniongeleze sana tukienda huko.
Sawa. Kitu Salim.
Kwa hisani yenyu tu, bila nyinyi singeenda. Hiyo mama ningewawachana nao, hata sasa hii ningeenda tu niende niishi hata huko Oklahoma, huko nasikia watu wanasikianga mzuri.
Oklaonya ni wapi kwa Oklaonya ni wapi tena?
Huko nasikianga watu wanasikianga mzuri huko sana.
Ati Oklaonya. Huko sasa ni wapi? Unajua unatuchekesha na ni mambo serious.
Ai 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 ai. Wala la la la.
Iko ina serious matter na mama Klaonya.
Ai. Mimi unaona sasa hivi vile niliachana na huyo hivyo. Nikaenda nikachukua tu nikajiseti. Ulisoma ile Biblia ile ya Kain and Abel? Ulisoma hiyo? Si ulisikia vile Kain alienda akajificha wapi? Akazaa huwa ule ndugu yake, si alitoka tu aliacha hiyo nini? Mimi sasa huyu bibi pia ni kama aliniua kiroho. Hadi nikaamua tu sasa mimi niende nijiseti huko kivyangu.
Sasa
Sasa
Na mwenye nilipata huko aliniambia kuna mahali inaitwa Oklahoma, ati huko kuna mazuri iko mingi sana. Sana sana.
unajua wewe unatuambia Oklaonya.
Hiyo aliniambia hiyo ndio the old Canaan, ile kwenye matunda ilijaa tu, eh?
Sasa unataka kwenda Oklaonya.
Unaona? Itabidi sasa haingekuwa mimi
Oklaonya ni wapi huko?
Klaonya iko nchi gani? Iko dunia gani?
ule niko na kazubu, utamjua tu ule tukienda naye huko.
Oh, kuna kasupu.
Ai.
Kwa hivyo utaleta huo msupu.
Sasa kama saa hii vile tuko pale penye tuko na ndio sina stress. Ni huyu mama tu ndiye ananipea stress.
So uko na kasupu ingine.
Unaona sasa hii hata ukiangalia mwili yangu, si unaona sasa hii vile nimenona. Hata huyu mama ameniona hadi akanitamani tu,
Sasa sisi tumekuona leo, tunajua.
Sasa mimi tunakujua leo.
anasema tu wenyewe huyu ndio bwana wangu, huyu hao wenye wameninyang'anya huyu bwana. Ameniona hadi akaona tu kama nimechange, na wakati nilikuwa na yeye hata kama nilikuwa nafunga nguo, nilikuwa nafunga tu na kamba bwana juu.
Sasa unajua mambo ni serious na unacheke.
Eh? Nilikonda mawazo, stress.
Sasa fanya hivi.
Unaleta kicheko kwa matanga bana.
Wewe.
Sasa najua mniro yako imeshtuka.
Mwenye mchimba kaburi uingiange mwenyewe, lakini mwenye ako chini ya shimo ndiye amejua vile hiyo shimo urefu yake, kama unataka kujua jameni.
Sasa sasa fanya hivi. Unajua kitu unajua na huyu mzee
Tuko kwa matanga bana.
Wewe.
ni kuchanganikiwa. So guys, huyu jamaa amechanganikiwa.
La la la
Juu kitu
Ama moja
la la.
ameona ni ya
kidogo bana.
Ah, la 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 la.
ameona
Hey. Hey, hey, hey,
hizi mambo spiritual zinachekesha.
Hapana, hapana, si tuweze mto.
Sasa fanya hivi mzee, unajua ni kuchanganikiwa.
hey.
Ndio una behave hivi.
Hey.
Twende nikufungulie mtoto wako utukonfirmie kama ni John. Sema hii antena inaambia lazima wewe utukonfirmie yenyewe ni yeye.
Kama ni yeye.
Through the antenna na nyinyi vile tuko nitakubali tu,
Haya twende.
lakini tafadhali
Lakini ndio umetoka.
Lakini
kama mwenye amejua huyu mama mwenye hiyo antena, ambia antena, ambie huyu mama asinisumbue huyu.
bana huyo
Sasa wacha tuende.
Haya, okay.
Twende. Antena, make sure ume clear the space kwa sababu huu mhubiri anakuja.
Hey, huyu mama huyu bwana.
lakini mzee kuna mchezo bana. Kama mchezo
Wewe mimi naelewa umeshtuka.
Hata mimi sasa hii antena kama sitarudi huko, mimi nitabaki tu na nyinyi sasa, tutembee tu. Hiyo spirit, hiyo dead, hiyo evil spirit ya huyu mama aende tu kabisa.
Acha.
Nibaki peke yangu juu heri ukae peke yako na amani badala ya kukaa na watu wenye ako na
unasikia nalia. Unasikia nalia.
Wacha tuende. Mimi nitamwambia asikusumbue. Mimi nataka nikufungulie.
Asikusumbua, kae tu kando kwanza.
Salim, shika hii.
Wacha nishike.
Mimi nataka nikufungulie.
Ndio mshike tu.
Juu antena inasema unikonfirmie.
Wacha nione
Mama, usilete maneno.
Mama tulia tu, usilete maneno.
nini hapa kama ni yeye.
Usilete maneno. Juu nataka nifungulie huyu aconfirm.
Tulia.
Ai.
Tulia tu.
Kwa sababu tulimfungua na huyu aliconfirm ya kwamba wenyewe kwa kweli huyu ni mtoto wenu. Sasa nataka nikufungulie na wewe tuconfirmie.
Hebu fungua nione.
Simama huko.
Fungua nione huyu kijana yangu. Huyu umejua huyu
Nye.
Hey, setani wewe.
Sasa
Bai wala la la.
Sasa
Wewe huyu sura gani huyu?
nini? Wewe bwana ngoja.
ngoja.
Ngoja bwana, ngoja.
Gani hii wewe?
Nini?
Ngoja.
Huyu mama ananifanyia nini huyu?
Wacha bwana.
Hii ni shida gani sasa?
Wacha.
Ameleta ni gani huyu sasa ameleta?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ule ni nani?
Wewe umeona nini?
Ule ni nani?
Wewe
Wewe umeona nini?
Ule ni nani?
umeona nini?
Ule ni nani?
Umeona nini?
Si ule ni Ngash?
Si ni mtoto wako?
Ama ule si ni ule eh?
Si ni yeye mtoto wako?
Si mtu wako.
Wewe na nini imetendeka?
Sasa si huyu ndo atatuambia.
Sura.
Yeye alisema mtoto alinini jamani?
Madam, hebu niambie
Si ni mtoto wako?
ile sura ni nani? Nimeona pale. Ile ni nani? Eh?
Wewe.
Ni nini ilitendeka? Ni nini ilitendeka?
Nini ilifanyia ngasi?
Niambie tu ni nini ilitendeka?
Ni bado kuna vitu bado sielewi.
Ni nini? Ni nini?
Yeye bado haelewi.
Ni mtoto wako ama ni ngasi ni nini kwanza?
Ai. Ah, hapana, hapana, hapana.
Tulia.
Huyu mtoto ule ni Jero nimemjua tu ule nilipea jina ya babu yangu. Ah, hapana. Hapana.
Twende kwa Jero.
Hapana, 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 hapana.
Sasa ni Jero ama ni ngasi?
Hapana, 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 hapana.
Sasa sijui. Sasa hapana nini?
Wewe ule mtoto ulipata aje?
Si ni wako?
Wewe.
Si mtoto ni wako. Sisi tumeleta sasa wazazi wote.
Ai. Huyu
Aha.
mama mimi sasa mimi mambo yake mimi sasa sielewi tu kabisa.
Sasa Jero ngasi nini kwanza ni nini inafanyika tutuelezee.
Ai.
Jamani.
Sasa hata kama nilipotea.
Sasa stori mingi ni ya nini?
Hata kama nilipotea.
Mtoto amekufa, anafaa mutafute vile mtoto anazikwa ama muanze kuongea
Hata kama nilipotea.
Turudi
stori mingi.
Ai.
huku, turudi huku.
Hapana tu.
Ai ai
Tuende tuangalie vile mtoto
Turudi, turudi. Twende,
ai ai ai
anazikwa.
usijitie tu moyo.
ai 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 ai.
Jitie tu moyo.
Kuwa tuna moyo.
Wala la la huyu mama sasa huyu mama huyu.
Mwenda tenzi na omo
Jitie tu moyo.
Ai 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 ai
nini?
Mwenda tezi na omo, marejeo ni omo.
ai ai. Huyu mama huyu. Ai, huyu mama ananipea stress mingi.
Mimi usiweke tu kwa nani?
Huyu mama ananipea mawazo. Ai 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 ai.
Huyu ndio Jero mwenye unasema.
Ai.
Si ni yeye umeona kweli ni yeye.
Ai. Na sasa.
Sio maana.
Ai.
Sasa ndo tunajaribu kufanya utafiti venye tutafanya nini.
Wewe ulete pesa yenye ulikuwa umeenda kutafuta hizo miaka zote.
Hapana, hapana, huyu sasa nitasika tu peke yangu na watu wangu. Sasa nyinyi
Spiritual ilisema no,
No.
ai.
hamfai kuzika.
Unajua mimi pia spiritual za mababu zangu
Yeye ni ya mababu. Wacha tu tumsikie.
aliniambia mtoto wangu akikufa wewe ndio mtu wa kwanza kuchimba kaburi. Hiyo ni one. Second, wewe ndio mtu wa kwanza kuingiza kwa coffin. Kitu ya tatu,
Shikilia ya sikia.
before aingizwe ndani ya hiyo kaburi, wewe kama baba yake usiku, mimi ndio nafaa niingie ndani ya hiyo kaburi kwanza nikague madawa vitu zenye
Nimeshikilia. Sasa hiyo ni
Sasa hiyo ni mila gani sasa?
ziko ndani. Na sijui kama hiyo antena itakubali hizo zote.
kuingia ndani ya kaburi ama nini?
Ni kuingia ndani ya hiyo kaburi usiku, ni kuangalia kenye imewekwa hapo ndani, ndio nijue,
Cameraman, hebu songesha tu enyewe watu waone kitu mtu anasema hapa.
ndio nijue
Kuja tu usikie.
Ngoja. Hiyo yako, hiyo ni mila gani?
Sasa wewe uchimbe kaburi tena uingie ndani.
kaburi. Mimi ndio ndagonga na jembe ya kwanza na marafiki yangu, na tuko na maji yenye tunatumianga wakati wa kuchimba kaburi.
Wewe unakubaliana na maneno? Sasa tujui nani ndo tunafaa utakubali aende na huyu?
Ama huyu mtu si Mkenya? Ni Mkenya?
Tuko na maji
Wewe si
Kenya.
yenye tunafaa tukunywe.
uongee, utuambie.
Kama ni mtoto wake, si wacha azike vile kwao wanazikanga. Sasa nyinyi mnataka aje na nyinyi si watu wa familia yake?
Hiyo.
Sasa unajua wewe unaongea hivyo na wewe hujui. Unaona? Wewe hujui kitu inaendelea.
Sijui nini.
Sasa mzee, utakubali eh? Juu huyu kuna mambo inafanyika. Na wacha nikwambie, afadhali tu nimwambie.
Mwambie tu asishtuke tena.
Huyu mtoto wako alikuwa anatumika na mashetani ya wanawake akiwa maiti, wanalala na yeye. Wanalala na yeye.
Ndio sasa umejua. Ndio umejua sasa.
Huyu ndio maana sasa nikikwambia.
Sasa huyu ndiye alikuwa anamletea hao nini?
Hapana.
Sasa wewe nikuulize, kwani kuna shida gani bitu ama uko na nini gani na huyu mwanaume?
25 years down the line huyu amesaa kunisumbua sana kwa maisha. Surely, surely, surely,
Hebu mama tuambie ukweli sasa.
Huyu ni vile haelewi. Hiyo maneno yake yenye aliingia ya pombe wanawake ndio akasema, ndio
surely. Ai.
Sasa
akatoka na akamaliza pesa zote, akamaliza kila kitu.
Ai, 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 ai.
mzee uko sure huyu mama anatusemea ukweli ati wewe ni pombe? Juu sasa tujui nani anasema ukweli.
Hii shamba hiyo plot tuligawa.
Hatujui nani anasema ukweli.
Mimi nikaamua tu yangu juu nilianza maisha mpya. Unaona? Maisha mpya na vitu mpya, si ndio?
Aha.
Mimi niliamua niuze yangu. Nikaenda nikajiseti kivyangu na ina nani? Na hiyo sasa ndio na plan kujenga ingine, lakini si sahi. Sahi bado kwanza na enjoy footsteps ya
Unajienjoy.
Sasa
Unasikia vile anasema na
maisha.
unajua
ujue amesema ako na nini?
Juu sahi mimi nakula bonus.
Bonus yake na unasema ati azike mtoto wako na kimila.
Eh? Na yeye pia nilimpea bonus. Eh? Unaona hii bonus tuligawa the same.
Amesema ako na kashungwa.
wewe unafikiria kitu nafanya ni mzuri kweli?
Wewe unajua kashungwa ni nini na unasema hapa enda ziko hivyo vile anasema.
Sasa kama pesa yenye nilimwachia hizi plot mzima
Anasema ako na kamboga ingine.
Sasa kachungwa ni nini?
amekula, amekula,
Wewe hujui kachungwa?
Wewe mzee leo kachungwa ni nini?
amekula. Eh?
Anasema mzee anasema ako na kashungwa na wewe unasema tumtafute unampenda.
Ai,
Na una kashungwa.
Kashungwa unajua ni nini? Na anakula bona. Kashungwa si ni kasichana kadogo.
huyu amekuja kunikufia roho.
Sasa mzee kitu nafanya nadhani ni mzuri kweli?
Hmm?
Kitu nafanya nadhani kweli.
Na mimi najaribu kumuomba asiingie maisha kwa familia yangu ya pili. Hiyo ni second generation, asiingie kwa second generation.
Umesikia? Wewe naye umenyamaza tu hapa
Hii generation ya kwanza mimi sijui sasa
Umesikia hiyo msemo? Second generation.
ameua.
vile amezaa ako na haja amalize yote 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 hadi aone imeisha.
So kwa maisha ya pili uko na watoto wengine.
Ndio la hii generation ya pili hiyo ndio najipanga.
Ya majenzi.
Hii maGen Z, mimi ndio sasa nataka kuzaa maGen Z original, maGen Z origi.
Sasa
Haja na maGen Z ya saa hii, maGen Z origi sasa.
unataka
Eh?
Sasa wewe mtu umeshazeeka unasema
yani
Ai,
vitu nini za kuzaa? Badala uachie watoto wako wazae unasema unataka kuzaa.
we hujui mwanaume aendangi menopause. Mimi bado niko mtu hadi nifike 90 years kama bado mtoto last born mimi, hata ule kasupu wangu aliniambia hiyo nitulie tu, in the next 5 years tutakuwa na first born.
lakini mzee.
Alafu
5 years.
Next 5 years utakuwa na miaka ngapi?
hiyo ndio poa sasa.
Hii nyumba ilikuwa inakalika kweli.
Eh? Charity begin, hiyo ndio poa. Eh? Life begins at 60.
Yaani hadi mmesahau maiti yenu.
Aja
Yaani nimesahau story ya maiti, mnaanza piga story yenu, yani life begins at 50.
60, 60.
Huyu ndiye ananiboa badala ya kuongea maneno ya maiti vile tutazika, yeye bado anaongea maneno ya machungu.
Eh? Mimi nimesha sema huyu mtoto mimi vile nitasika, mimi nitasika. Isakuwa bajeti yangu, isakuwa yangu.
Tukuache na
Kwa
Aya, toa pesa,
yeye.
hivyo
toa pesa.
Hapana. Wewe unasema nini?
Hapa.
Kwa sababu
Anasema ishakuwa bajeti, tumuache na
Hatuwezi mwacha
mtume
yeye.
na amesema.
akisema asini, sisi tunafuata sheria ya mtume.
sasa
Huyu mtume gani?
Sasa unaona amegeuka ati mtume gani?
kitu tutafanya,
Wewe uko na kiburi mbaya sana wewe.
Punguza hasira.
Mimi
Haya.
Hii si hasira, hii sasa ni kiburi.
si ndio nakwambia sasa wewe, mimi ni mwanaume, mwanaume akiongea mbele ya wanaume wenzake ndio sahii ningekuwa naongea mbele ya wanawake, yeye ndio angekuwa mi ndio ningekuwa mbaya ati oh.
Ati mtume gani? Mtoto wewe tumetoka naye wapi nakuja? Ah. Ya kwamba.
Sahii sasa nyinyi pia mnasikia, si umesikia na masikio vile anaongea,
Nimesikia. Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa na maneno.
Sasa tukwambie, sasa kitu tunasema ni kuwa wewe huwezi chukua mwili uende ukazike.
unasikia tu. Hmm?
Mtume alisema kuwa sisi ndio tuko in charge, na pia nimesikia hiyo religion yako, nimesikia ati yo sijui kuzikwa, sijui mtu anazikwa, sijui unaingia kwa shimo, sijui unakagua, hiyo ikubaliki.
Hiyo nini imeanguka wapi?
Kesi tutafanya ni tutang'ang'ana, tung'ang'ane. Unajua sasa tukwambia tuwape pesa sanduku utatoa?
Umejua mimi nilikuwa nataka nikisaa vile sasa mambo imesaa kuwa kitu, mimi pia nilikuwa nataka kwanza niende ni reorganize, nikae chini na watu wangu wa huko
Tuna
Fungu yangu imepotea.
juu umejua penye huko pia lazima kuwe na watu, eh?
Ongea.
Hata kama watu wa huku niliacha, pia huko pia nimesapata watu wangu, si ndio?
Salim, unajua mi naona hivi. Huyu mzee ni kama ameingiwa na pepo.
Ai, ai,
Hey!
Na
ai,
Hey, hey.
Umesikia imekuwa? Hey!
ai.
Lakini tusishtuke, sisi tumezoea, tunajua maana tunashtuka.
Hata ameingiwa na pepo.
We.
Antena yako karibu.
Antena iko hapa.
Hatuwezi muacha.
Okay.
Sasa uko sure ukitoka pale leo utawahi rudi kweli? Kwa sababu nimekuona.
Hatuwezi muacha. Kwanza hatuwezi muacha na maiti aenda azike.
Ah, hiyo hapana.
Huyu ni kama ameingiwa na pepo.
Na siona umetoka kusema hapa tena, lakini mama
Maneno anaongea ni kama ameingiwa na pepo.
Lakini wewe uko sawa kweli?
Hawezi achiwa maiti.
Ya, mimi
Tujui pahali ametoka.
sikia, huwezi wachiwa maiti.
Tujui pahali ametoka.
sasa si maiti nasika tu kwa hii shamba yetu hii moja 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 tu. Sasa nikikuachia maiti wewe uko na shamba utashika wapi?
Hakuna, hatuwezi kukuachia. Hatuwezi kukuachia.
Unataka kuenda ushike mtoto wangu kwa mtoni wapi?
We ni kama uko na pepo wewe. Hatuwezi kukuachia maiti wewe.
Unajua kitu sielewi ni ndugu ya huyu vile tulimpigia simu alitusi huyu mama mchawi nini nini.
Hapana, mtoto ni wangu.
Sasa tena kwa nini tukupatie mwili uende
Si unasikia?
Ndugu yako
nayo?
Si unasikia?
alimtusi. Hatuwezi kubali uende na hii mwili.
Uende na mwili.
Huu mwili okay,
Ndugu yako alituka wala mama mchawi mtu.
Alituka.
utanisindikiza na antena tu, mimi tu na watu wangu na antena tu, tuende tu watatu. Huyu antena ndio ikuwe the second party.
Kwani antena ni dereva?
Sasa si umesema hiyo atatushow tu kama pale kuna giza tu atatuambia tu ata open up tujue.
Lakini wewe mzee
Fanya hivi. Yaani wewe unacheka na ni matanga.
Unajua nyinyi huyu madam sasa mimi ukiona nacheka ukiona nacheka hivyo, ukiona nacheka hivyo ukae ukijua mimi nikikasirika kabisa kama nalia, umejua mimi machozi inaingianga ndani instead ya kutoka nje.
Unajua sasa hapa kuna maneno. Wewe venye unaongea hadi unacheka na ni matanga. Huyu pia anaongea vitu zake, sijui nyumba.
Na saa ile nacheka, ukiona nacheka kidogo hivyo, ukae ukijua saa hiyo ndio naweza hata kula mtu mbichi.
Bichi. Na siku tulikuwa na wewe usiku.
Nimekasirika mbaya sana. Sana sana huyu.
Siku tulikuwa na wewe hapa usiku.
Huyu nikiona mbele yangu sasa naona tu ni kama
Mbona ulikuwa anasema tulikuwa unampiga mangumi?
mangumi.
Sasa huyu ni mtu wa kusema. Akishalewa anaweza nipiga.
Na si wewe uliniambia, lakini wewe mbona
anachukuanga
Sio, lakini
unapenda kugeuzia mtu aonekane mbaya?
advantage akinipata nikiwa mlevi. Na mimi nilijua tu kenye imeingia si mbaya, yenye inatoka ndio mbaya. Na mimi nikikunywa pombe hakuna yenye inatoka, inaingia direct.
Sasa nyinyi venye nawaona hivi, kuna maneno kati yenu wawili.
Kuna maneno ambayo mtu ambii.
Hii mwili spiritually na kimungu, hii mwili nyinyi hamwezi izika.
Sio tuko in charge sasa.
Mko in charge kwa sababu mambo inaendelea hapa, naambiwa hapa kuna mambo mingi yenye tutakuja kujua, yenye italeta tashwishi. Unaona? Kwa sababu hii mambo yenyu nasikia kwamba si mambo ya kifamilia.
Sio kifamilia.
Juu huyu ameshakataa wewe uzike. Na wewe tena unataka kuzika mtoto na njia ya kichawi.
Ati kujua ndani
Ati sijui ingia kwa kaburi sijui ufanye nini. Hiyo sasa hiyo ni mambo gani?
Na sasa kama mnataka okay, mimi ni mwanaume na saa zingine wanaume tunakaanga loyal to the majority, eh? Sasa vile umesema hivyo, mimi pia nitakuwa moja wenyu kwa hiyo masisi,
We
Na huyu mzee anakaa muhenga juu Kiswahili anapiga hapa ma Bible verses hapa.
eh? Juu mimi nimekubali tu kama vile umesema hivyo,
Wewe
shida isatokelezea,
huyu amepinga.
lakini nitakuwa mmoja wenyu. Chochote inaendelea hapo kwa hiyo masisi, lazima nikae hapo nione mzuri, ndio macho yangu ifunguke, nijue shida yenye inaingianga kwa hii boma yangu hapa, nijue ni gani. Kwa hivyo mimi sasa hakuna kenye naweza fanya zaidi ya hiyo, nitakubali tu tusike mtoto, lakini nitakuwa mmoja wenyu frontline, ili hata saa ile masisi inaendelea, mimi ndio mtakuwa frontline, the first party, next of kin of the deceased.
Msikize kizungu. Hey!
Mimi ndio nitakuwa hapo in front ili shida yoyote
Sasa unajua cha unashangaa next of kin. Sasa wewe utakuwa next of kin aje kwa mtoto wake of the
of the deceased, si ndio? Sasa in suppose mimi ndio sasa nitakuwa next of kin.
sawa.
Juu unajua sasa mtoto amekufa kama bado ako mdogo, ana counterpart. Sasa nani atakuwa next of kin?
Sasa
Na mama pia ni shetani. Sasa nani atakuwa
Unaniita shetani?
hapa
Msianze vita.
counterpart? Eh? Ona sasa hivi vile anaanza kukua mkali. Hivyo ndio vile mimi nikienda tu kwa nyumba hata niitishe tu chakula. Yeye tu karibu yeye ananiambia tu ati wewe enda kule huyu penye ulikuwa unakunywa pombe. Sasa hiyo ni maisha ya familia.
Na sasa kama unaweza itisha chakula yenye hujanunua, unaitisha nani akubaie?
Hiyo ni familia.
Wewe unafaa una support bwanako.
unafaa msupport.
Na nilikuwa na msupport.
Wewe anavaa
Sasa pesa vile aliingia kwa pombe nayo. Sasa nitaendelea kumpea akienda.
wewe unafaa unilise tu 24/7. Si mimi nilikuleta kwetu.
We ni mtoto wangu ndo nikulishe 24/7.
Sasa kama mimi nilikuleta kwetu na tena huwezi kunilisa. Sasa unanisaidia na nini?
Niko kwenyu saa hii, niko kwenyu, niko kwenyu.
Eh? Si ndio kwa maana niliona tu maisha ni ngumu.
Si tulifukuzwa kwenyu.
Fanyeni hivi. Kwanza tumalizane kwa na hii Story ya huyu kijana azikwe juu hii itaisha.
Juu antena inaniambia hapa kuna maneno nzito.
Kwa sababu akianza kubishana watabishana 25 years vile alikuwa anasema.
Nzito.
Sasa hapa tumalizie kwanza na huyu ndugu, ndio hao sasa tuwakalishe chini, tuambie sasa ongeeni sasa, bishaneni mkimaliza mtuambie.
Kesho kesho antena inaniambia kwamba kesho Salim, tunaenda kutafuta mahali tukae, tunataka tusuluhishe maneno yenu.
Mahali
Ndio tujue shida iko wapi.
shida iko wapi?
Hiyo itakuwa sawa.
Shida iko wapi?
Yeah.
Hata jaji kama jaji unaweza pata pia mmoja akuje tu.
Juu kwa sababu unajua kwa nini Salim?
Ndio atakuambia ukweli.
Aha.
Juu huyu lazima tuzike kama wewe na wewe mmekubaliana.
Ukweli wa dunia ni jaji.
Mmekubaliana.
Isituletee shida tena, tushazika mtoto alafu tena ikuwe ati afukuliwe sijui apelekwe huko.
Aha. Sijui apelekwe huko.
Na hii yote pia sisi tunang'ang'ana tunatafuta kidogo kidogo tuzike.
Yaani sisi tuko na mission zetu lakini
Mtoto yangu akizaa siku hakuna kufufua tena, hakuna kutoa tena kwa kaburini.
Ndo nasema
Hiyo kama huyu mama ndiye atasema hivyo, hiyo nitamuua tu yeye pia nitumzike.
sasa ndo nasema unaona, si umeona imefika mahali ya kuuana.
Hiyo nitamuua tu tumzike.
Sasa kesho tunataka tukae tu chini. Tuzungumuze, tukubaliane, kwa sababu kuna mtu anaitwanga Mtume alisema tuzike hii mwili mbali, kwa sababu nimekwambia huyu mtoto alikuwa anatumika kimapenzi na mapepo.
tusikizane vizuri.
Unaona, sasa wewe huyo huwezi elewa. Unaona? Na sasa ndo maana nataka tutakaa chini tuzungumuze wakubwa, ndio mkubaliane, mseme sawa, kama tumeamua tuende tumzike, hata kama ni Tanzania, hata kama ni Mombasa, hata kama ni South Africa, wewe uko umekubali na wewe uko umekubali.
Yaani mazungumzo ya watu wakubwa. Eh. Hata kama ni South Africa. Yeah.
Sawa.
Si ni sawa?
Hapo ni sawa.
Wewe utakubali kukaa na yeye chini?
Hapo ni sawa. Hapo sasa naona umesawa anza kunena kama mwanaume.
Na hakuna kubishana.
Hapo sasa ni sawa.
Sasa tumekubaliana.
Utamsikiza tu. Sawa.
Msikize tujue. Juu sahii tuko, mimi nakuelewa uko kwa kitu inaitwa panic mode. Umepanic, umeona mtoto wako si venye ulimwacha, umesema ni mama alimuua, mama pia anasema wewe ulimuua, mara pia wewe umeshatoka kwa maiti tena umerudi sijui uko na kaka Kashungwa, uko na familia sijui Gen Z.
Si ndio hiyo.
Sijui Gen Z ya kipawa, sijui nini.
Unaona?
Hapo sasa umesema ukweli. Hapo ndio sasa tutaongea na tukielewana na yeye nitamuintroduce kwa
Aha.
Kashungwa.
my next family, my next generation.
Gen Z. Mzee wako kwa miaka ngapi?
Mimi niliamua tu, mimi niko na 65 kwa sahii
Juu unakaa uko na miaka no.
Aha.
na bado Mungu my spirit aliniambia nitakaa mpaka 105.
Hey, sawa.
Kwa hivyo hiyo 40 years yenye imebaki hiyo bado ninaona tu ni kama niko na target ya ngapi, watoto ngapi? Tatu.